Ukaimbirwa Nyasaye da. Abandi bosi bageni bambe hano. Aya madhabahu bapende babo mbuta mirembe. Ndora akola mu class, sio? Basi kumita bantu benches. Sakura na msakulu yale hoda. Sakulu ya nazingira. Beatrice bwaya ali hakinge mkono. Zinde kukukandita ndarangwa kuli bageni bande bikaira.
Shilo.
Albert Mbota ametupatia 200.
Huyu ni Rebecca Omolo. 1, 2, 3, 4, 5. Makofi.
Niko na shilingi za katibu wa Sugar, Mr. Francis Wangara amenipatia 5,000. Asante. Asante my sister. Amenipatia 500.
Kama angali anapeana. Hamjambo. Basaza banga babe muno bakiri kondora. Wanaume ambao hawajanijua. Egosa ngondo. Basi. Kwa hivyo wageni wangu, simama tusindikize mzee. Hata mzee Ugutu.
Natoa wito kwa Rais Kenyatta, Uhuru mwana wa Kenyatta, ahakikishe kesho ama wiki hii Kiunjuri yuko ndani, kwa sababu hajashika amri ambayo rais alisema, hajatoa majina ya wale watu ambao waliiba, hajawashika, na yeye anawafahamu. Anangoja nani amwambie? Hakuna mtu mwingine anaweza kusema kuliko rais wa nchi, na rais ndiye alimwandika kazi. So wito wangu kama kiongozi wa wafanyikazi katika nchi hii, nikiwa mwenyekiti wa COTU katika Kenya, wafanyikazi wana shida ambao ni wakulima, naunga rais mkono achukue hatua haraka iwezekanavyo. Wiki ya kesho tuone vichwa vikianguka, watu wakiwekwa ndani. Na kama Kiunjuri hawezi kufanya kazi hiyo, mara moja afutwe kazi na kuwekwa ndani, sababu rais alisema yeye atakufa kwa niaba ya wale wanaowaficha. Na ukificha mwizi, wewe ndio mwizi number 1. Si namna hiyo? Sasa Kiunjuri asipotoa watu hawa, tutajua yeye ndio alikuwa mwizi number 1. Alafu waziri mwingine huyu wa fedha, yeye anatoa, ampa watu kibali cha bila kikomo. Anasema muingize mahindi, muingize sukari, vitu vyote vinaingia katika nchi hii bila kuwa na kipimo. Hakuna serikali ambayo inafunga milango yake kwa vitu kuingia hovyo hovyo. Serikali ina mipaka, serikali ina ulinzi, na kila waziri anapita mpaka ya sheria, lazima serikali ichukue sheria hatua mara moja. Pia waziri wa fedha lazima achunguzwe haraka iwezekanavyo. Tabu ambayo inahusu wananchi sasa katika nchi ya Kenya ni waziri wa fedha alifungua mlango huo kwa sababu ya kilio cha wakulima ambao wana shida kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Na kweli tukiwa mahali hapa, mimi nakumbuka kama kwetu hapa Hamisi tuna store ya mahindi hapa tulijenga miaka michache iliyopita. Hii store haina chakula ndani, haina mahindi ndani. Ukienda hapo mahindi hakuna. Na store zingine zote zimejazwa mahindi ambayo ilitoka nje na watu ambao wanaitwaje watu hawa? Brokers. Brokers ndio wamechukua nafasi ya kwanza katika ukulima wa Kenya. Wanaingiza mahindi kutoka Uganda, wanaingiza mahindi kutoka Tanzania, wanaingiza mahindi kutoka Brazil, wanaingiza mahindi kutoka South Africa. Alafu wanakuja wanajaza store zetu zote. Wakulima miaka miwili ambayo imepita, mahindi yanaoza.
Hakuna store mahali pa kuweka mahindi, hawana mtu wa kuuzia mahindi, wamekuwa katika hali ya upweke. Na rais anapotoa amri ni juu ya waziri kuchukua hatua.
Bagende, bagende, bagende,